Oya, oya, mambo vipi, mambo vipi? Kama hujasubscribe kwa channel hii, kumbuka usubscribe in 1 2 3 4 5. Kuna clip fulani inaendelea pale mtandaoni sana ya mdada mmoja anamwambia mume wake, nimekupatia simu yangu, unachohitajika kufanya ni nini? Hii simu niliyokupatia ni mpya, usave tu picha zangu na kila kitu kiwe ni changu. Je, hiyo yawezekana? Je, hiyo yawezekana? Na kama imefikia mpaka hapo kabla mjaoana, hiyo inawezekana? Wewe kama wewe ambaye unajua kwamba sasa hivi tuko kwenye mwaka 2021 au 21st century. Je, hii 21st century mwaka wa 2000 ni 21st century, ina maana tunaelekea mwaka wa 2023 mpaka sasa ifike 100 itakuwa 21st century imekwisha. Mambo kama hayo, je, yawezekana? Na je, wazazi wetu wale ambao walikuwa wanapendanaga bila hata kuwa na kitu chochote, ilikuwa inawezekanaje kwa wao kuwa na mahusiano mazuri bila kuwa na vipingamizi vingi kwamba oh, mimi tu ndiye mimi tu? Na je, wewe kama wewe waonaje kwamba zamani wazazi wetu walikuwa wanaweza kufanya mambo mengi, walikuwa wanaweza kufanya mambo mengi sana wakiwa kwa mzazi wako na mama yako, hata kama hawana pesa walikuwa wanaweza kufanya watoto 6 7 wakaenda shuleni na wote wakaenda sekondari, baada ya sekondari mkaenda chuo, na wengine wakamaliza wakaenda mpaka university na degree wakawa nazo, na walikuwa wanaweza wakiwa tu na mashamba yao labda na ng'ombe na mbuzi na nini, lakini tulisoma na tukaweza. Lakini sasa hivi unapata mtu ana mtoto mmoja na hawezi hata kumpeleka shuleni. Shida inakuja wapi kwenye kizazi chetu? Na je, kama tunajua shida, kwa nini tusijue na solution? Wewe unahisi ni nini shida? Unahisi ni nini shida kubwa iliyoko kwenye kizazi chetu hiki ambacho tunaishi sisi? Kwa sababu sasa hivi vimekuwepo vipingamizi ni vingi sana, na ujamaa unaondoka, unaisha, ujamaa unaelekea kuondoka kabisa. Mimi nilikuwa naongelea hilo tu, lakini si kwa ubaya. Na wewe kama unajua kwamba unaweza kuweka kitu pale, hebu unaenda pale, sema kitu kimoja, niambie ni nini shida kwenye comment section. Nenda niambie ni nini shida unachozanishia, kwa nini watu wana, au ni trending? Sababu sasa hivi mambo maisha yamekuwa ni nifanye kitu ili niweze kutrend. Unaweza ukapata hata mtu anatembea uchi ili tu aweze kutrend, mtu anatembea bila kuwa na nidhamu ili aweze kutrend. Hebu niambie, harusi kama ile ukisikiliza, ukiona pale kwa Twitter, kama umeenda Twitter au hata ukiwa TikTok utaweza ukapata kuona shida inakujia wapi. Na alafu tena pia kuna wasichana ambao unakuta msichana babake aliuza ng'ombe, akauza mbuzi, akauza shamba, akakupeleka kwa zile ulioipenda. Wewe badala ya kwenda kusoma at least basi umalize masomo ndio uanze kuanza mapenzi, wewe unamletea baba yako mzee mwenzake. How inawezekanaje? Kuna clip pia iko pale TikTok au pale kwa Andrew Kibe's channel, ukiweza kwenda pale nenda kaochi utaipata. Yule mzee alikuwa anakasirika sana akisema, unawezaje niletea mzee mwenzangu mwenye nywele nyeupe kuliko mimi kama mchumba wako? Nilikupeleka shuleni kusoma. Wasichana, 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 msiwaangushe wazazi wenu. Watoto wa kiume wanaambiwaga asipofunzwa na mama yake na baba yake atafunzwa na ulimwengu, ni wa kiume. Lakini nyinyi wasichana inabidi mwasikilize wazazi, mfuate wanachosema wazazi, na maisha yatakuwa yanakwenda vizuri sana. Wewe ukisikiza anachokuambia baba yako na mama yako, au ukiwafuata wanachokuambia, itakuwa iko poa sana na utabarikiwa na utakuwa ni mmoja wapo wa watu ambao wamebarikiwa. May God bless you. Na kama hujasubscribe kwa hii channel, kumbuka usubscribe, sababu tutakuwa naleta videos nyingi sana zenye watu wengi sana, na tutakuwa tunaziwatch mkiwa mnafurahia sana sana sana. Kutokea hapa Bahrain mpaka Tanzania, Zanzibar, Rwanda, Burundi, Senegal, Ghana. Na one day the dream is host Mr. Wode Maya hapa mwenyewe au Miss Trudy, watuambie hii safari ya YouTube je, inalipa? Kwa sababu watu wengi wasemage ukweli, lakini YouTube ni sana kazi na kazi nyingine. Kuongea hapa, mimi unaponiona naongea, kuna siku itakuwa ni kazi yangu na nitakuwa tu ndo nayefanya, kama Mungu akisaidia na kama wewe ukiweza kusubscribe. Na Mwenyezi Mungu akubariki and have a great great time, and may God bless you and have a great day.